Nguli na nyota wa muziki wenye mahadhi ya pwani kutoka Tanzania, Mbosso Khan, amewajibu wale ambao walikuwa wakieneza chuki za uongo kwamba msanii huyo anachukiwa nchini Kenya. Kama unakumbuka vizuri, kuna video ambayo ilitrend sana hapo katikati ikionyesha kulikuwa kuna show moja nchini Kenya ambapo wananchi walikuwa wakivibe na nini, lakini ilipofika wimbo wa Mbosso Khan ambao unaitwa Power ulivyopigwa, mashabiki wakaja juu na kusema kwamba hawataki wimbo huo upigwe. And of course, kwa mujibu wa clip hiyo ambayo ilisambaa sana mtandaoni kupitia peji mbalimbali za udaku nchini Kenya, wimbo huo haukupigwa kwenye show hiyo usiku huo. So hiyo ikawa imeonyesha kwamba wananchi nchini Kenya wanaunga pia jitihada ambazo zimechukuliwa na mashabiki au wananchi nchini Tanzania ambao wameamua kutowasapoti wasanii kwa sababu pia wao hawawasapoti katika mambo yao ya msingi. Sasa Mbosso yeye hakutaka kupigizana nao kelele au kuwajibu kwa mdomo, ameamua kuja na kuwajibu kwa vitendo kwa kuposti show ambayo aliifanya nchini Kenya akiperform wimbo wake pendwa wa Aviola na watu wakivibe kinyama yani. So hii haihitaji di mbili wala nini kuelewa kwamba hapa Mbosso alikuwa anajaribu kuwaonyesha sasa kwamba nyinyi ambao mlikuwa mnasema nyimbo zangu watu wa Kenya hawataki kuzisikiliza, ni watu wapi hao wa Kenya? Ni Kenya ipi ambayo mnaizungumzia? Ni hii hii ambayo niko nayo hapa, tuna vibe nayo huu wimbo wa Aviola, au kuna Kenya nyingine jamani? Sasa nakusomea caption yake kama alivyokuwa ameiandika. Hii show ya juzi Jumapili, msanii anaitwa Mbosso, wimbo unaitwa Viola na hapa ni Kwale, Kenya. Sasa hili ni jibu tosha kabisa kwa sisi au kwa wale ambao walikuwa wanaeneza uvumi kwamba msanii Mbosso hatakiwi nchini Kenya au nyimbo yake imekataliwa kwenye moja kati ya show ambayo ilifanyika nchini Kenya. Maybe ni baadhi tu ya watu pia ambao wapo kule nchini Kenya. Sasa sijajua kwamba atakuja na usemi kwamba ile ni AI au ni kitu gani. Of course ile sio AI, wale ni watu halisi ambao walikataa nyimbo ya Mbosso Power kwamba hatutaki hiyo nyimbo uicheze, na walizungumza kabisa kwamba hatuitaki hiyo nyimbo ya wasanii kutoka Tanzania kwa sababu hawasapoti wananchi wao. And this is what happening. Msanii huyo huyo ambaye kule walimkataa, lakini ni huyo huyo ambaye huko Kwale nchini Kenya watu wamevibe naye kiwango ambacho sio cha kawaida. Sasa hii kitaalam tunaita ukisusa sisi twala. Mbosso ni mmoja kati ya watu ambao hawataki kabisa kuzungumza zungumza au kuongea kwa maneno. Wao wanakuonyesha vitu kwa vitendo. Maimartha anapenda kusema mambo kwa ushahidi au vipi bana? Niandikie maoni yako kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Duncan99, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare video yetu, kwa sababu ukifanya hivyo unatupa nguvu ya kuendelea kufanya hiki ambacho tunaendelea kufanya, kuendelea kukuletea burudani zaidi na zaidi. Mimi ni the baddest boy Duncan 99, Babe Ninja in Town. Hii hapa ni LandLord TV. Until next time, thank you.